Chumvi ikiwa imeharibiwa itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokana na huu mstari tumeona kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu, lakini sisi pia ni nuru ya ulimwengu, na tumeona kwamba chumvi ikishaharibika inakuwa haifai tena, lakini labda itupwe tu. Lakini pia hata nuru kama ni nuru ya ulimwengu inatakiwa kuwa wazi. Hauwezi ukawasha kama ni tumeona hapa kiango ukaweka chini ya pishi, lakini unaweza kuweka kama nyumbani kusudi watu wote waweze kumulikiwa na kuweza kuiona ile nuru. Kwa hivyo wewe kama nuru ya ulimwengu, au mimi na wewe kama nuru ya ulimwengu na chumvi ya ulimwengu, sisi hapa tunazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Watu wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu, wanatakiwa kupata ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Watapataje huo ushuhuda mzuri kama mtu mwenyewe haulisomi neno la Mungu, haulitafakari, lakini hautendi sawasawa na neno la Mungu? Maana utakuwa unaishi vyovyote vyovyote, hauna kitu cha kujifunza kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.